Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto zinazohusiana na nyoka. Nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto zinazohusiana na nyoka. Je, ni tafsiri zipi ambazo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto umelala unamwona nyoka pahala fulani hivi, au umelala unamwota nyoka, ishara ya ndoto hii maana yake unafahamishwa ya kwamba utakuja kudanganywa na utapewa maneno ya uongo na mpenzi uliye naye, aidha mkeo, aidha mume wako. Ndoto ya pili, ukiota ndoto unapigana na nyoka, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utawashinda maadui zako juu ya vita uliye naye. Na ukiota ndoto unapigana na nyoka na yule nyoka akawa amekujeruhi, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba basi adui yako amefanikiwa kile ambacho alichokusudia kukudhuru. Ndoto ya tatu, ukiota ndoto unakimbizwa na nyoka, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba upo katika nyakati nzito, upo katika vita ya maadui, yaani adui yako ana mpango wa kukudhuru na kukufanyia kitu kibaya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujuza ya kwamba ujifahamu kwamba upo katika vita na upo katika uadui mkubwa sana. Ndoto ya nne, ukiota ndoto umemwona nyoka ana vichwa saba, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utatenda madhambi makubwa ambayo yataenda kinyume na maadili ya imani na dini uliyokuwa nayo. Tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utatenda makosa na utaishi katika vifungu ambavyo ni kinyume na sheria ya dini yako. Inamaanisha ya kwamba utamkosea Muumba wako, utamkwaza Mola wako mlezi. Tafsiri yake nyingine pia inaonyesha ya kwamba utaenda kupitia shida na matatizo makubwa sana katika maisha yako, na kile ambacho ulikuwa unakifanya, kama ulikuwa unatarajia kupata matokeo mazuri, basi hakika utapata anguko juu ya kile unachokifanya, na kama ni kiongozi, basi utapata anguko juu ya madaraka yako, na kama wewe ni mtu ambaye mfanya biashara, basi utaenda kupata hasara juu ya biashara unayoifanya. Ndoto ya tano, ukiota ndoto nyoka amejikunja au amejiviringisha hivi, aidha katika mti au katika pahala fulani hivi amejikunja yule nyoka, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba umemshinda adui yako ambaye alikuwa akikupiga vita, au unaelekea kwenda kumshinda adui kutokana na vita anayeelekeza mbele yako. Ndoto ya sita, ukiota ndoto nyoka amejiviringisha kiasi cha kwamba mpaka kile kichwa chake kinakuwa hakionekani, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba upo katika vita kali sana na upo katika uadui mkubwa ambao umekuzunguka na tayari huo uadui umeshakufikia na umekudhuru. Unachojuzwa ya kwamba uangalie njia ya kufanya ili uweze kuondokana na huo uadui ambao tayari umekufika, la sivyo utajikuta unaingia katika matatizo mazito zaidi na zaidi. Tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba uadui tayari umeshakufika na tayari adui yako ameshakuzidi nguvu. Ndoto ya nane, ukiota ndoto nyoka wa kwenye maji au nyoka yupo ndani ya maji anaogelea, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio juu ya kile ambacho ulikuwa unakifanya, na kama ulikuwa ni mtu ambaye umefanya maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya tatizo lako ambalo linakusumbua, basi unaenda kufanikiwa juu ya kile ulichomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile unaenda kuwa mtu mwenye kupendwa na kuheshimika juu ya maisha yako. Ndoto ya tisa, ukiota ndoto unamiliki nyoka au unafanya ufugaji wa nyoka, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba unaenda kuwa ni mtu mwenye wadhifa mkubwa katika mgongo wa ardhi, na kama we ni mgombea wa chama fulani, basi unaenda kushinda. Ni tafsiri ya kwamba unaenda kupata madaraka juu ya kazi unaifanya au juu ya kile ambacho unakitenda, unaenda kuwa ni mtu wa mafanikio. Au kama utaota unamuua nyoka, tafsiri ya ndoto hii pia unaenda kufanikiwa juu ya kile ambacho ulikuwa unakipambania usiku na mchana, ambacho kilikuwa kikuumiza kichwa, unashindwa kulala, unawaza hivi kweli hiki ninachofanya nitafanikiwa, au hichi ninachomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wangu mlezi, kitafanikiwa? Basi tafsiri ya ndoto hii ni kwamba unaenda kufanikiwa juu ya kile unachokifanya na unaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya 10, ukiota ndoto unakula nyama ya nyoka, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba adui yako anayekusakama usiku na mchana usifanikiwe, basi kwa uwezo wa Allah atakupatia fedha. Na vile vile kama kuna kitu kilikuwa kinakusumbua usiku na mchana, unamwomba Mola wako mlezi akusaidie ufanikiwe juu ya kile unachokifanya, unakosa furaha, unakosa amani, basi ukiota ndoto unakula nyama ya nyoka, ni ishara ya kwamba unaenda kuwa mtu mwenye furaha, unaenda kuondokana na huzuni unayekuumiza katika nafsi yako. Ndoto ya 11, ukiota ndoto umevaa ngozi ya nyoka, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utamgundua adui yako anayekufanyia uchawi, anayekufanyia hasad, anayekwamisha maendeleo yako, basi utaenda kumtambua kwa dhahiri kwamba ni fulani. Na ukiota ndoto pia umempiga nyoka au umemkata nyoka mpaka ile damu ikakurukia katika mwili wako, tafsiri ya ndoto hii pia unaenda kuwa mtu wa mafanikio, unaenda kuondokana na dhiki ambayo ilikuwa inakutesa usiku na mchana, unaenda kuondokana na matatizo ambayo yalikuwa yanakukosesha amani katika nafsi. Na vile vile ukiota unamuua nyoka au ukamkata nyoka, ile damu ikakurukia mpaka katika mikono, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba umemzidi adui yako, na kama upo ndani ya vita, basi utamshinda adui yako anikwamisha mafanikio yako, anikufanyia hasadi na uchawi, na utaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya 12, ukiota ndoto nyoka amekumeza, tafsiri ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba unaenda kushinda juu ya kile ambacho ulikuwa unakigombea, unaenda kupata madaraka. Kama ni uongozi, basi unaenda kuwa kiongozi mkubwa sana juu ya kile ambacho ulikuwa unakigombea.
Na vile vile kama kuna kitu ulikuwa unakifanya kwa muda mrefu, basi tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utakuwa mshindi na utaenda kufanikiwa juu ya kile ambacho unakifanya. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha, unapitia mitihani ya hapa na pale, unakosa majibu, unapambana katika njia za kila aina kutafuta riziki, lakini riziki yako inakuwa ni ngumu. Unafanya biashara lakini unapata hasara katika biashara, hupati wateja, unahangaika huku na kule, unapitia mitihani siku hadi siku. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na dawa za biashara, unahitaji mvuto katika biashara, basi Daktari Mussa nina dawa za mvuto wa biashara. Na kama unapitia mitihani hapa na pale ya kimapenzi baina yako na mpenzi uliye naye, unahitaji kuwa na mvuto wa kumvutia mpenzi wako na kufanyia kile unachokitaka, basi Daktari Mussa niko na dawa za kumfunga mpenzi na akakutekelezea kile ambacho unakihitaji. Na kama unasumbuka vile vile na mitihani hapa na pale, unakosa mvuto wa kupendwa, unakosa mvuto wa riziki juu ya kile unachokifanya, unahitaji kufanikiwa. Kama unahitaji kumiliki pete original, pete zinazoendana na nyota yako, namaanisha pete za madini original. Na kama unahitaji vile vile kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona dunia utakayopita. Ukipita hivi watu wanasema ya kijana amepita, au mzee amepita, au mdada amepita, au mama amepita. Unahitaji kuwa na pete za kukupa kibali ya kufanikiwa juu ya kile unachokitaka. Basi inshallah nitafute Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze ile neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.